Tu wakati wa Ford tulileta Ford hapa, tulikuwa hapa na Masinde Muliro, Jaramogi Oginga Odinga na Mzee Nthenge na Bwana Bamariz na Martin Shikuku. Sijaona kama uwanja hii imefura kama hii. Sijaona. Hii ni rekodi ya Kitale hakujaonekana. Hii ni ishara ya kwamba mapinduzi imefika Kitale. Wana Kitale wako tayari kwa mapinduzi, mapinduzi ya unga, the unga revolution. Nasema Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, Wakenya wana uwezo ya kupeleka Jubilee nyumbani. Sababu ya kwanza na muhimu zaidi, wameharibu uchumi yetu, gharama ya maisha imepanda, bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli ya matatu iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Na mshahara iko wapi? Na kazi iko wapi? Si wameharibu uchumi? Tuna sababu wakae tena? Hiyo ndio sababu tunasema wanajubilee wameharibu uchumi. Hapa Trans Nzoia ndiyo ghala ya Kenya. Hapa Trans Nzoia, asante, asante, asante. Hapa Trans Nzoia ndiyo ghala ya Kenya. Trans Nzoia ndio imekuwa ikilisha Kenya. Mahindi ambayo Wakenya wanakula inatoka wapi? Unga ya Kenya inatoka Trans Nzoia. Lakini wanajubilee wameharibu ukulima ya mahindi. Wakulima wa mahindi wanalia. Tulipowacha serikali, mimi na Kibaki, gunia moja ya unga bei yake ilikuwa shilingi 3,200. Wanajubilee walipoingia wakateremsha chini mpaka 2,200. Wakulima wamelia, wamekataa kupandisha. Lakini sasa maajabu, unaona, because of Eurobond, Unga Revolution, NYS, health. Asante sana, asante sana. Tunasoma sasa. Nataka msikie maajabu wakati huu sasa.